Alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana, tukiomba yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana, tukiomba yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu, alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Imba yote yanawezekana, kwa imani yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Tukiomba yanawezekana, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Kwa imani yanawezekana, tukiomba yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana, kwake Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yote yote yanawezekana, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Tukiomba yanawezekana, tukimwita yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho Yanawezekana alipo Roho, yanawezekana.
Inua mikono yako, sema, E Bwana Yesu, nakuita leo kwa ajili ya uchumi wangu, nakuita leo niitikie, nakuita leo kwa kazi yangu, nakuita leo kwa maisha yangu, nakuita leo komboe uchumi wangu, nakuita leo useme na uchumi wangu kwa damu ya Yesu. Nakuita leo, nakuita leo juu ya kazi ya mikono yangu, nakuita leo juu ya kazi ya mikono yangu, nakuita leo juu ya kipato changu, nakuita leo juu ya kipato changu, nakuita leo juu ya kazi ya mikono yangu, nakuita leo nisikie, nakuita leo nijibu, nakuita leo nipatie, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Yesu nisikie leo, komboa uchumi wangu kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu yenye mamlaka. Nakomboa uchumi wangu leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakomboa kazi ya mikono yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahali popote ilipokwama, mahali popote ilipozuiwa, nakomboa leo kwa moto wa Yesu. Nakomboa leo kwa damu ya Yesu. Nakomboa leo kwa mamlaka za Yesu. Nakomboa leo kwa uwezo wa Yesu. Nakomboa uchumi wangu, nakomboa kipato changu, nakomboa eneo langu la kazi, nakomboa eneo langu la biashara, nakomboa kazi ya mikono yangu, nakomboa ardhi yangu, nakomboa sasa. Endelea kukomboa, paza sauti yako. Yesu anakusikia sasa. Wakati unakomboa, kuna milango inafunguka. Wakati unakomboa, kuna njia zinafunguka. Komboa uchumi wako, uchumi wa familia, uchumi wa kazi yako, kwa moto wa Yesu la, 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 kwa moto wa Yesu la. Tunakomboa uchumi wako kwa moto wa Yesu la. Kila kilichokamata uchumi wako leo unakombolewa kwa moto wa Yesu la. Kila kilichozuia uchumi wa familia leo unakombolewa kwa moto wa Yesu la, kwa moto wa Yesu la. Endelea kuomba, endelea kukomboa. Yesu anatawala kwako, Yesu anatawala kwako. Pambana hapo ulipo, paza sauti yako, mwambie leo Bwana, sema na mimi leo kwenye maisha yangu ya kazi, nakomboa uchumi wangu leo. Nimechoka kuteseka, kazi zangu zimekuwa haziendi. Leo nakomboa Bwana, nakuita kwenye ratiba yangu ya kazi, nakuita kwenye tenda yangu, nakuita kwenye uchumi wangu, nakuita kwenye sadaka yangu. Nakomboa, nakomboa kwa damu ya Yesu aliye hai. Komboa sasa. Kuna moto wa Bwana unatembea hapa. Kuna watu watakombolewa uchumi wao. Ulifukiwa kwenye makaburi, ulifukiwa kwenye gereza, kwa damu ya Yesu aliye hai. Komboa uchumi wako sasa, komboa kwa moto wa Yesu. Hiyo roho inakuachia iliyozika uchumi wako, hiyo roho inakuachia iliyokamata uchumi wako, hiyo roho ya mababu inakuachia inayocheza na uchumi wa familia, hiyo roho ya laana inakuachia inayocheza na uchumi wako, hiyo ardhi iliyolaaniwa leo unakombolewa uchumi wako, unakombolewa uchumi wako. Niite nami nitakuitikia. Mwite Yesu juu ya kazi yako. Kuna mahali umekwama, mwite. Kuna mahali hausogei, mwite. Kuna mahali hauendi, mwite. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakuita leo Bwana, nakuita sasa Bwana, nakuita majira haya Bwana. Paza sauti yako, endelea kuomba sasa, endelea kuomba majira haya. Ita uchumi wako sasa kwa moto wa Yesu lako, kwa moto wa Yesu lako. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Nakomboa uchumi wangu kwa damu ya Yesu, nakomboa uchumi wangu kwa damu ya Yesu. Kuna watu wanatamka hapa na wanamuona Bwana masaa haya. Kuna watu wanamwambia Bwana, ingilia kati kazi ya mikono yangu, na Yesu anashuka hapa, anawasaidia hao watu, anasema nao hao watu wamechoka sana katika uchumi wa familia, wanamwita Bwana hapa, ana Bwana anawasikia, Namwita Bwana hapa kwenye uchumi wa familia yako. Pokea, kuna jambo ambalo Roho wa Mungu anataka alifanye kwako. Naiona nguvu ya Mungu inashuka ndani yako. Omba sasa, tawala Bwana, nakomboa uchumi wangu, nakomboa uchumi wangu. Mahali ulipofichwa, mahali ulipozikwa, mahali ulipokamatwa, leo hapa Yesu nisaidie, Yesu nitokee, Yesu niwezeshe. Hii hali ngumu sio ya kwangu, hali ya mapigano sio ya kwangu, hali ya vita sio ya kwangu. Yesu nipiganie kwenye eneo la uchumi, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu. Komboa uchumi wako sasa, komboa sasa. Moto wa Yesu unatembea. Kuna watu wanakombolewa kazi za mikono yao, kuna watu wanakombolewa kazi za hatua zao, kampuni yako, biashara yako, tenda yako, malango yako yatakuwa wazi daima. Komboa, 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 komboa kwa damu ya Yesu aliye hai. Hao chuma ulete hawatatawala. Komboa ardhi yako, komboa ardhi yako, komboa, komboa, komboa kwa damu ya Yesu. Ardhi ya kazi yako, ardhi ilipokuwa kazi yako, ardhi inayofanyia ofisi, komboa, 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 komboa upate kipato chako kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Hayo majini yaliyomeza ardhi yako, hiyo miba na meza inatoka, inatoka, haina nafasi, haina nafasi. Hiyo laana ya ardhi ya kwenu inakutapika, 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 inakutapika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Komboa, komboa. Kwa nini haufanikiwi? Mwambie Yesu, shuka hapa leo. Kwa nini hauendelei? Kwa nini haupandi cheo? Kwa nini haupati fedha zaidi? Mwambie Yesu, nakomboa, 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 nakomboa. Napokea kazi mpya, napokea biashara mpya, napokea mafanikio mapya, napokea amani mpya, amani mpya kazini naipata, amani mpya kwenye biashara naipata. Nakomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka za Yesu. Nakomboa, nakomboa. Komboa biashara yako inayokufa, komboa kazi yako inayokufa, komboa uchumi wako unaopotea kwa damu ya Yesu. Komboa uchumi wa familia kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Asante Bwana. Kuna jambo linatokea kwako, kuna jambo linatokea kwako. Hawa watu wanapata nguvu, wanapokea nguvu ya Roho, wanapokea Roho wa Bwana, wanaomba bila kukoma. Pokea Roho wa Bwana masaa haya, pambana hapo ulipo. Nguvu ya Mungu iko upande wako. Komboa uchumi wa familia yako. Kwa nini udharaulike? Kwa nini uteseke? Kwa nini upitie nyakati ngumu? Yesu yupo, anasema niite, anasema niite. Binti mmoja amwite Yesu hapa, mama mmoja amwite Yesu hapa, baba mmoja amwite Yesu hapa, kijana mmoja amwite Yesu hapa. Ita, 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 atakuitikia, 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 atakuitikia pale kazini. Moto, moto, moto wa Yesu wako. Wale waliokula uchumi wako wanaachia, wanaachia uchumi wa familia. Moto wa Yesu leo unapanda another level, unapandishwa kiwango, kiwango cha uchumi wako unapanda, kiwango cha kazi yako kinapanda, kiwango cha biashara yako kinapanda, kiwango cha juhudi zako kinapanda, juhudi ya kufanya kazi inapanda kwa damu ya Yesu aliye hai. Waliokandamiza mawazo yako juu ya kazi yako wanaachia kichwa chako, wanaachia kichwa chako. Wewe unaweza, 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 unaweza kufanya kazi, unaweza kuajiriwa. Inawezekana, inawezekana, inawezekana kwa jina la Yesu, inawezekana. Moto, moto ulao unatembea.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malango yako yanakuwa wazi, malango yako yanakuwa wazi. Kuna watu wanapokea nguvu hapa, wanatolewa porini, wanatolewa kwenye umaskini, wanatolewa kwenye giza, wanatolewa kwenye laana, wanatolewa kwenye mateso, wanatolewa kwenye umaskini. Pokea, ndio, ndio, ndio. Pambana, kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinawezekana kwako. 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 Mbingu zote zinafunguka kwa ajili yako. Asante Bwana. Asante Yesu. Malango yako yafunguke. Malango yako yawe wazi. Malango yako yafunguke. Malango ya biashara yafunguke. Malango ya amani yafunguke. Malango yako ya uchumi yafunguke. Yanafunguka, yanafunguka, yanafunguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio. Ongea na Bwana, mwambie nakuita leo, nakuita hapa leo, nakuita Bwana, nakuita Bwana wa vita, nakuita hapa. Ndio. Kuna watu wanaita na wanapokea nguvu hapa. Ongeza juhudi yako, ongeza juhudi yako, ongeza juhudi yako. Kuna mipaka inavunjwa, kuna mipaka inafunguliwa. Walikuwekea wachawi, hiyo mipaka ya mizimu inafunguliwa, inavunjwa hapa, inavunjwa hapa, inavunjwa hapa, inavunjwa hapa. Yoyote aliyekuwekea mipaka kwenye uchumi wako leo unakombolewa, unakombolewa kwa damu ya Yesu. Ndio, ndio, ndio. Hiyo mipaka inafunguliwa kwenye kazi yako, kwenye uchumi wako. Omba hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo mipaka wanaachia, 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 wanaachia hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo mipaka. Fungua mipaka yako, fungua mipaka yako ya kazi, fungua mipaka yako ya ajira, fungua mipaka yako ya uchumi kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Hapana, ongeza spidi yako, paza sauti yako. Ndio. Kuna watu Yesu anawaponya hapa. Kuna watu Yesu anawasikia hapa. Mikono yao inatolewa kwenye kifungo na wanaanza kuona matokeo, wanaanza kuona mwanga, wanaanza kuona nuru, wanaanza kuona ushindi. Fungua mipaka yako ya uchumi, fungua mipaka yako ya uchumi, fungua mipaka yako ya uchumi, fungua. Mwambie Yesu, nakuita hapa, nakuita sasa, nakuita sasa, nakuita sasa. Ndio.
Anakutokea, Yesu anakusaidia, Yesu anakuinua, Yesu anakomboa uchumi wako. Komboa uchumi wako, komboa uchumi wako, komboa uchumi wako, komboa uchumi wako, komboa uchumi wako kwa damu ya Yesu. Komboa uchumi wako, ndio. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, kila roho yoyote iliyoshikilia uchumi wangu haina nafasi, haina kibali kuanzia masaa haya. Sema naita kazi ya mikono yangu iwe imara leo, naita kipato changu kiwe imara leo, naita njia zangu za mafanikio ziwe imara leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakomboa kazi ya mikono yangu, nakomboa ardhi inayofanyia kazi, nakomboa ardhi inayofanyia biashara, nakomboa ardhi inayotembelea kufanya biashara. Kuanzia masaa haya, kila ardhi ambayo imenitapika, naita damu ya Yesu na kutakasa ardhi yoyote ambaye inapatikana mara kwa mara kujishughulisha na kujipatia riziki. Mahali popote uchumi wangu ulikamatwa, mahali popote uchumi wangu ulizuiwa, leo na ukomboa, leo na ukomboa, leo na ukomboa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya uharibifu inayoharibu uchumi wangu haina nafasi, kwa damu ya Yesu nakomboa leo, nakomboa leo, nakomboa uchumi wangu leo, nakomboa kazi ya mikono yangu leo. Mahali popote ilipowekwa, mahali popote ilipofukiwa, mahali popote ilipofichwa, Yesu akasema atanipa hazina iliyofichwa mahala pasiri gizani. Naita hazina yangu, naita hazina yangu ije hapa kwa damu ya Yesu. Naita kazi yangu leo, naita matokeo yangu leo kwa damu ya Yesu. Naita baraka yangu leo kwa jina la Yesu. Yesu ulisema nikuite, Yesu ulisema nikuite. Leo nakuita hapa, nakuita juu ya hazina yangu. Leo nipe hazina yangu. Ulisema niombe lolote kwa jina lako nitapata. Leo ninaomba, ninaomba chochote leo ukanipatie. Anza kuomba chochote unachotaka, anza kuomba chochote unachotaka. Kuna mahali umetaka kufanya hicho, omba, omba chochote, omba chochote, omba chochote, omba chochote kuhusu kazi yako. Omba utapata, omba utapata. Wewe tamka utapata, omba utapata, omba utapata, omba utapata. Kasema tuombe chochote kwa jina lake tutapewa, tutapewa. Omba kwa jina la Yesu, omba tenda, omba kazi, omba biashara, omba uchumi ukue. Eleza Yesu, njooni na tuhojiane. Haya, njooni na tusemezane, leteni hoja zenu zenye nguvu. Omba sasa, nakwambia omba. Moto wa Bwana uko, inua mikono yako, omba, omba, ambie Bwana niko hapa, nifungulie milango yangu, nifungulie njia zangu. Ulisema tuombe lolote kwa jina lako tutapata, tutapata. Nakwambia tamka kwa imani, tamka, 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 tamka. Kuna vitu vinasogea kwako. Tamka, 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 tamka. Omba sasa, omba. Kuna mambo yanatokea kwako. Anasema sikio langu hata sio zito nishindwe kusikia. Ongea kwa habari ya uchumi wako, omba kwa habari ya uchumi wako, omba, omba, upokee sasa, utamke sasa, upokee sasa. Semezana na Yesu majira haya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea unachotaka, pokea sasa. Endelea kuomba, mwambie Bwana, fungua leo mipaka niliyowekewa kwenye tenda zangu. Bwana fungua leo. Omba, omba chochote. Amesema chochote, amesema chochote Unachotaka. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba sasa, omba sasa. Inua mikono yako, omba, mwambie Bwana, angalia mikono yangu hii, na kuinulia mikono yangu hii, ninahitaji Bwana. Omba, omba sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Paza sauti yako. Mungu anakubariki, Mungu anakusikia kile unachotaka. Usiombe mambo madogo, omba makubwa kwenye kazi yako. Usiombe mambo ya udhaifu, omba makubwa kwenye kazi yako. Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio, zama rohoni. Fumba macho yako, ongea na Bwana, tamka na Bwana. Roho yuko hapa, Roho yuko hapa, Roho yuko hapa. Ongea na Bwana, omba, omba unachotaka, omba utakacho kuhusu kazi yako. Roho yuko hapa, Yesu yuko hapa, anataka kusikia, anataka kusikia. Kuna watu hapa watapokea nguvu na wataendelea kuomba. Ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu yuko hapa. Kuna kitu Mungu anafanya kwako. Kuna kitu Mungu anatengeneza kwako. Kuna kitu Mungu anawekeza kwako. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Amen.
I am fire. I am light. I am glory, the supernatural. I am fire. I am light. I am glory, the supernatural. I am fire. I am light. I'm not ordinary. I am glory, the supernatural. Are we ready? Are we ready? I said, sounds are vehicles. This one is taking us somewhere. Are you ready? Oh yeah, can we begin to pray in the spirit? Can we begin to pray in the spirit? I am not ordinary. In fact, I want to look ordinary until you come close and then you feel some fire. And do I have fine boys who carry fire? Do I have fine girls who carry oil? Can resitalia bahotelia. I am fire. I am light. I am glory, the supernatural. I am fire. Come on. Come on. Can we raise it? Can we? I am fire. Don't stand. Can you be a moving fire? I am fire. Shidididi baradia. Sudududu baradia. Hey, I am fire, fire. I am glory. Yeah, fire.
Fire. I have fire to carry grace. I have grace to carry fire. Listen. And I remain supernatural. I have grace to carry fire. I have fire to carry grace. I have grace to carry fire. Hey! And I remain supernatural. Again, I have grace to carry fire. I have fire to carry grace. I have grace to carry fire. And I remain the supernatural. I have grace. Hey! I have fire to carry grace. I have grace to carry fire. And I remain the super. I have grace. Hey! I have fire to carry. I have grace. Oh, and I remain the super. I have grace. My God, Ima. Ruselia Kedebebe. Shapa. And I remain. I have grace. Ah, my God. You know. Ah, just the voices, just the voices. I have fire to carry. I have grace. And I remain. I have grace. My God. Shapatelia. And I remain. Hey, I have grace. Hey. But I remain. I am fire. I am fire. I am fire. I am light. I am glory. I am fire. Hey. Hey. I am fire. I am fire. I am light. Glory.